Unakumbuka kwamba Makonda kwenye ile tamasha la Mwamposa kuna maneno aliongea, natumaini nilikuwekea ile video na utakuwa umeiona. Kama hujaiona basi search hapo. So bana, mule Makonda aliwakandia kinoma noma mitume na manabii fake na aliwachambua vilivyo. So bana, hiyo kauli yake aliyozungumza siku ile imeweza kumfikia Askofu Mwamakula, na Mwamakula aliweza kuandika kitu hivi: mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alitumia madhabahu ya mkutano wa Mwamposa kuwashambulia aliwaita manabii na mitume, wachungaji pamoja na maaskofu kwa kutoa matamko na nyaraka kuhusu demokrasia badala ya kuomba. Pia alitoa mfano kwa Elia hakuwa nabii, hakuwahi kujiita nabii na kuwa Biblia haimtamki kuwa alikuwa nabii. Hoja hiyo tumejibu awali tukitoa ushahidi wa kibibilia kuwa Wafalme 18 mpaka 22. Kwa muono wetu, Paul Makonda hakuwalenga wachungaji, mitume na manabii kwa kuwa hao hawajawahi kutoa nyaraka na matamko kuhusu demokrasia, bali watoao matamko na nyaraka juu ya demokrasia ni maaskofu. Kwa hiyo kwa wanaosema mitume na manabii na wachungaji, katika kauli yake alitafuta njia ya kuwafikishia ujumbe maaskofu wa uaskofu wa mnyololo, yani Roman Catholic, Lutheran, Moravian pamoja na Anglikana, ambao ndio wana utamaduni wa kutoa matamko na nyaraka nchini. Lakini kabla ya kupangua hoja hiyo, imetupasa tujenge misingi kuhusu mamlaka inayotumika katika makanisa hayo. Tangu karne ya kwanza, mamlaka ya kanisa hayo hupatikana katika maeneo matatu, sources of authority. La kwanza aliweka Biblia. Theolojia ya Kikristo hutoa mamlaka yake katika Biblia. Kwa hivyo kila tukifanyacho maaskofu ni lazima tusipingane na Biblia, hasa kama Biblia haikihitaji moja kwa moja, na lazima kiendane na Biblia kama imeandikwa humo. Mapokeo haya ni matumizi ya mikutano, sinodi na mitaguso ya kanisa tangu mwanzo. Matendo ya Mitume 15, viongozi wa kanisa wakiketi kwenye mkutano mkuu, sinodi ama mtaguso, wakiazimia jambo, hivyo uamuzi huo hugeuka kuwa sehemu ya mamlaka ya kanisa. Kuweka wakfu wachungaji, mapadri pamoja na maaskofu ni mapokeo ambayo yalianza wakati kanisa lilipowachagua madikoni wa kwanza wakiwemo Matias na Stefano. La tatu kaweka ni mantiki, reason. Tangu awali viongozi wa kanisa wakiwemo mitume wa Yesu walitumia mantiki kufikia maamuzi magumu. Makachero wa Kirumi walipomtega Yesu kuhusu kulipa ama kutolipa kodi kwa Kaisari, alitumia mantiki kuwanyamazisha aliposema, ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Ufunuo. Mungu anaweza pia kujifunua kwa watu wake kwa njia ya mafunuo, wakiwa katika maombi au vikao kuwaonesha njia ya kufuata. Hata hivyo, mafunuo ni lazima yathibitishwe na watu wengine, sio fundisho la kibibilia. Mtu mmoja akasema amefunuliwa ama watu wote wakamfuata. Mafunuo yake au hata ndoto zake lazima ithibitishwe na wengine, na hasa waliokomaa kiimani ndani ya kanisa. Baada ya kujenga msingi huo, tutatoa ushahidi wa nyaraka na matamko yaliyowahi kutolewa na kanisa kuanzia enzi za Biblia, nyakati za mababa wa kanisa, yani Apostolic Patriarchs Fathers, hadi miaka yetu. Ni vizuri watu kujua pia kuwa makanisa yaliyotajwa katika maandiko ni yale ambayo historia yake inatokana moja kwa moja katika kanisa la kwanza. Fuatilia ukurasa wa Askofu Mwamakula kupata ufafanuzi huo. So bana, hivi ndivyo alivyomaliza. Kwa hiyo kama unataka kujua ni nini hasa, basi fuatilia kwenye ukurasa wa Mwamakula, lakini maneno ya Makonda natumaini utakuwa unayakumbuka. So bana, drop comment utuambie, je, kweli Makonda kapiga kwenye mshono? Utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.